Karibu sana mtazamaji wa Matukio Online TV. Ni kwa vipi Elon Musk, tajiri namba 1 duniani, anahusika kwenye mgogoro huu wa Marekani kuweza kuiadhibu Afrika ya Kusini? Makaburu ni wakina nani pale Afrika Kusini? Karibu sana. Kwa nini Marekani inataka kuiadhibu Afrika Kusini? Sikiliza mpaka mwisho taarifa hii. Mimi naitwa Ngangambe. Twende kazi. Rais wa Marekani Donald Trump ameonyesha kutimiza ahadi yake ya kutaka kuiadhibu Afrika Kusini kwa kusaini amri ya rais ya kusitisha misaada yote ya nchi yake kuelekea Afrika Kusini. Usiache kusubscribe channel yetu kwa ajili ya kupata update ya matukio mbalimbali. Rais wa Marekani Donald Trump ameonyesha kutimiza ahadi yake ya kutaka kuiadhibu Afrika Kusini kwa kusaini amri ya rais ya kusitisha misaada yote ya nchi yake kuelekea Afrika Kusini. Utawala wa Trump umesema kuwa sheria ya umiliki wa ardhi ya Afrika Kusini iliyopitishwa hivi karibuni ni ubaguzi wa wazi dhidi ya jamii ya wazungu ambao wana asili ya Uholanzi na nchi nyingine za kikoloni za Ulaya. Utawala wa Trump umetamka wazi kwamba serikali ya Pretoria imeruhusu mashambulizi ya vurugu dhidi ya jamii za makaburu. Aidha, pia utawala wa Trump umeishtumu Afrika Kusini kwa kuunga mkono pande mbaya duniani ikiwemo kundi la wanamgambo wa Kipalestina wa Hamas, Urusi na Iran. Ugawaji wa ardhi nchini Afrika ya Kusini umekuwa ni swala tete na swala lenye kuzusha hisia zinazohusiana na ubaguzi wa rangi kwa zaidi ya miaka 20 tangu kukomeshwa kwa mfumo wa kibaguzi chini ya utawala wa wazungu wachache mwaka 1994. Swala hilo lilipatwa kumulikwa tena kimataifa baada ya Trump na mshauri wake mzaliwa wa Afrika Kusini Elon Musk kukosoa sera za kiserikali ya Pretoria kuwa zenye kuwabagua makaburu, wakati mwingine kwa kauli za uongo. Sasa ni sheria gani ambayo Trump anaizungumzia hapa? Sheria mpya kusimamia umiliki wa ardhi ambayo inaipatia serikali ya Afrika Kusini wigo mpana wa kutaifisha ardhi kutoka kwa watu binafsi endapo tu itakuwa ni kwa maslahi ya umma na chini ya masharti fulani. Trump alieleza kwamba serikali ya Afrika Kusini inafanya makosa makubwa na kudai kwamba ardhi imekuwa ikichukuliwa kutoka kwa watu wa hadhi fulani tu. Hata hivyo, kulingana na makusudi yanayoipinga sheria hiyo, Afrika ya Kusini hakuna ardhi ambayo imenyakuliwa. Serikali ya Afrika Kusini inasema haki za mali za watu binafsi zinalindwa na kwamba maelezo ya Trump kuhusiana na sheria hiyo yana taarifa za uongo ndani na upotoshaji. Hata hivyo, sheria hiyo imezusha wasiwasi nchini humo, hususan katika makundi yanayowakilisha sehemu ya jamii za wazungu ambao wanasema bila shaka watalengwa chini ya sheria hiyo ya ardhi. Chini ya mfumo wa kibaguzi wa rangi, ardhi ya watu weusi iliporwa na wakalazimishwa kuishi katika maeneo yaliyotengwa mbali na wazungu. Hivi sasa wazungu wana 7% idadi ya wakazi wa Afrika Kusini wapatao milioni 62, lakini wanamiliki 70% ya mashamba binafsi, na serikali inasema ukosefu huo wa usawa unapaswa kushughulikiwa. Je, makaburu ni wakina nani? Makaburu hawa wakijulikana kama Afrikana ni kundi la wazungu wa Afrika Kusini ambao ni walowezi wa Kiholanzi. Hawa waliwasili miaka karibuni ya 370 iliyopita huko. Wanazungumza Kiafrikana, mojawapo ya lugha 11 rasmi za nchi hiyo, na wanaunda jamii kubwa ya wakulima wa vijijini nchini Afrika Kusini. Makaburu walikuwa kiini cha utawala wa kibaguzi na mivutano baina yao na vyama vya kisiasa vya watu weusi ilidumu baada ya ubaguzi wa rangi, ingawa nchi hiyo ilifanikiwa katika swala la maridhiano ya jamii tofauti, huku makaburu wakijiona kuwa sehemu ya Afrika Kusini. Trump anasema kwamba ataanzisha mpango wa kuwapatia hifadhi wakulima wa kizungu wa Afrika Kusini na familia zao kama wakimbizi nchini Marekani. Lakini je, Elon Musk anahusikaje hapa? Bilionea huyu mmiliki wa Tesla na mshirika wa Trump alizaliwa Afrika ya Kusini na kukulia, lakini aliondoka alipomaliza sekondari mwishoni mwa miaka ya 1980 wakati nchi hiyo ilipokuwa chini ya utawala wa kibaguzi kwa miaka mingi. Ameukosoa utawala wa sasa akiushtumu kwa sera dhidi ya wazungu kutojali na hata kuhimiza mauaji ya halaiki kwa baadhi ya wakulima wa kizungu. Musk pia ameishtumu Afrika Kusini kwa kuwa na sheria za kibaguzi za umiliki baada ya kushindwa kupata kibali cha huduma yake ya mtandao wa Starlink kwa kutotimiza vigezo. Amri ya Trump inaagiza nini sasa? Basi mwisho amri ya Trump inasimamisha mamilioni ya dola yanayotolewa kila mwaka na Marekani kwa Afrika Kusini, haswa kusaidia mapambano ya HIV Marekani ilipatia Afrika Kusini kiasi cha dola milioni 440 mwaka jana na inatoa asilimia 17 ya ufadhili katika mpango wa HIV kupitia mpango wa ofisi ya rais. Nchi hiyo ina karibu watu milioni 8 wenye maambukizi ya ukimwi huku milioni 5 wakipatiwa matibabu ya kupunguza makali, na ufadhili wa Washington umekuwa na umuhimu katika kuendesha miradi ya kitaifa ya HIV ya Afrika Kusini.